Bana, nimekutana na mashabiki wa Young Africans, Mzaramo wa Yanga, lakini pia MNANDI JR shabiki wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Hata shida hamna.
Mwendo wa 5G tu.
Hakuna mchezo.
Nimesikia bwana unasema kwamba msimu ujao ligi itakapoanza ni mwendo wa 7.
Kwani anapinga nani? Ndio. Dunia tushaikamata, Tanzania yote tushaikamata. Mtu akitia mguu saba. Tunaanza na saba tu tushapoa tayari. Tukiingia uwanjani watu mpira unautaka. Goli saba.
7.
Kumbe vipi? Tunaanza na saba. Mpaka wenyewe watu watajivunja. Wewe subiri tu.
Maana nilikuwa nazungumza na Mnandi hapa, anasema kwamba zile ni za mchongo.
Zile za mchongo zile. Mara tatu mara nne za mchongo zote. Wao mchongo na washinda.
Kama ni mchongo?
Wao na washinda. Wewe bwana tafadhali bwana, ule moto umewaka.
Moto umewaka.
Subiri tu.
Novemba 5 vipi? Tarehe 5 Novemba.
Mwambie huyo. Unafikiri mchezo pale?
Moto.
Atatafuta sehemu ya kujificha. Si hatubutui sisi.
Tupiga goli 1 2 au 7.
Tupige goli moja goli mbili kwa hawa. Magari ya mkaro ja topo mle kwao. Tupige goli mbili goli tatu. Wewe bwana, wewe ngoja utaona.
7. Mwendo wa 7. Sasa Mnandi.
Huyu si anadaiwa huyu. Si anadaiwa na Yanga huyu. Hata ukikopa dukani wewe ulipi? Lazima ulipe.
Anadaiwa nini bwana?
Atajua mwenyewe. Yaani yule mwaka ndo ananyatiwa na mzigo wake atakabidhiwa bwana. Deni lako sasa ndio wapo hilo. Naye anachukua deni yake. Wewe subiri tu, utacheka mwenyewe.
Bwana Mnandi.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi bwana. Jamaa anasema kwamba msimu huu mtakapokutana Novemba 5 goli 7.
Goli 7 anamfunga nani? Anaongea kwa kujifariji. Hivi ana timu ya kuifunga Simba goli 7? Kama walikuwa na taa ya treni ile moja ile na walishindwa kutufunga hizo goli. Leo watufunge goli 7 kwa kitimu gani yani? Hichi kivula vumbi kitufunge sisi 7. Mimi nitahama Dar es Salaam hapa. Nitaenda kujificha sehemu mbali sana na sijui ni mkoa gani nitaenda kujificha huko. Kama atatufunga goli 7 huyo kivula vumbi. Kivula vumbi atufunge sisi 7 kwa kitimu kile.
Zile 5 zile umeziona?
5 gani?
5 5 mwendo wa 5G.
Wamemfunga nani? Wamemfunga nani?
Walianza na Asas.
Sawa, Asas si kampuni ya maziwa hiyo? Au hujui kama hiyo kampuni ya maziwa?
Ile ni ligi ya mabingwa.
Iko Tanga, Asas iko Tanga kampuni ya maziwa hiyo. Yeah.
KMC akala 5.
Sasa KMC si manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Si ndio alipo ndugu yao kule Malinzi, Talimba. Abasi Talimba yuko wapi? Si ndio wewe uko kwenye Sport Pesa hiyo?
Wanasema msimu huu mtakula 7.
7 wanamfunga nani? Kwa sababu mara ya mwisho wao kutufunga goli 5 tu mwaka 78. Hawajatufunga tena goli 5. Muulize sasa hizo 7 anaenda kukifunga kivuli cha Simba au anaenda kumfunga Simba kama Simba? Hebu muulize kwanza kabla sijaendelea.
Umeona? Mtamfunga Simba au kivuli?
Mimi najua huyo anataka kunipasua kichwa. Si umenielewa? Sisi gari shawaka. Sawa bwana. Na kama unavyojua mtu anapokuwa na mtu anapokwenda kuinda, unasema anachagua mnyama kumpiga. Ndio sisi tulivyo hivi sasa. Tushabadilika. Sisi tushabadilika hivi sasa, sio watu tena.
Mnapiga.
Wewe subiri. Yes, ana maneno huyo. Hapo atakuwa mwiti, ukimwita hapa afu atakuwa kai hapa.
Bwana, ulimuona Max kwanza, Max Nzengeli.
Nani?
Max Nzengeli.
Lungu Max, Mzengeli unamuita wewe, yule anaitwa Lungu Max. Ule wembe ambaye hauna makali, yule unapambwa sana kwenye media ili mradi tuununue, lakini hakuna makali. Au hujui? Yaani ule wembe unapambwa kweli kweli lakini makali hamna.
Pamoja na magoli aliyofunga wanasema hamna kitu.
Magoli kamfunga nani? Magoli kamfunga nani? Anafunga matenga nyasi. Asubiri sasa matenga yenye matunda afu akafunga hizo goli zake za kuchomekea. Nimekwambia kule kuchomekea tena hakuna. Wanachomekea kwa hao ndugu zao. Kila siku wanajuana, oya, tengeneza mipango basi na sisi tuachie tupite hapo. Kama walivyofanya na Azamu. Oya Azamu, tengeneza mipango sisi tusogee. Wakafanya mipango, mwisho wa siku wamemuingiza cha kike tukapasua sio.
Bwana.
Nisikize nikwambie.
Naam.
Unajua mtu mwingine anataka kufariji, sawa bwana? Yeye mwenyewe kwenye ngao jamii kaona Tanga kule. Muda wote kwa shikaloa tutakufia hapa, tutakufia hapa. Yeye kwani hajui? Sio yeye tu, dunia nzima inajua tulichokifanya kule. Sisi tumetia goli ngapi katika nyavu za Simba? Tumetia nyavu ngapi katika goli za Simba? Na kuuliza tumetia nyavu ngapi katika goli za Simba sasa? Zilizokataliwa ngapi?
Ngapi?
Singida katika nyavu ngapi?
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi siku zote ninapozungumzaga na hawa vivula vumbi na kuoga sina wasiwasi kwa sababu najua nikamkamate wapi. Unajua? Hata kama imeingia kwenye shimo la kilomita 10, mimi nitatungika kamba, nitamnasua, nitamtoa. Sababu anachokizungumza anakielewa. Ukizungumza goli, mwamuzi kaita kati. Kama mwamuzi hajaita kati utahesabuje goli? Yaani wewe umeandika somo, mwalimu kakuwekea X, oh mbona mwenzangu kapata jibu si ndio hili hili?
Wewe unakuwa unajielewa? Maana kuna vitu haviko sawa hapo. Si unaelewa kwa makini? Aloenda shule anapata majibu kwamba lile lilikuwa sio jibu sahihi. Sasa unasema goli ngapi? Goli lile kahesabu nani? Goli unahesabu wewe, goli anahesabu mwamuzi sio wewe. Wewe unahesabu wakati mwamuzi kashaita kati. Hajaita kati unahesabu vipi goli? Hii ndio mipango yao. Ndio maana kila siku wao klabu bingwa wafanye vizuri. Wao magoli yao ndio haya miaka yote. Magoli ya mipango mipango. Sasa mipango mipango klabu bingwa hakuna. Sawa? Mipango mipango klabu bingwa hakuna. Ndio maana nawaambia huku kuchomekea watachomekea hapa na hawa matenganyasi wenzao, lakini huko kuchomekea hakuna. Kule watu wana mwendo wa suti tu. Kule kuna kuchomekea kule. Sisi tunavaa suti tunatufundisha kuchomekea. Wao wanarudishwa shuleni saizi na mtoto mdogo. Haya miaka 40 wewe una miaka 88 anakuvambia saizi unachomekea na vimvi vyake anachomekea saizi. Yaani anakurudisha shuleni yule. Maana shuleni lazima uchomekee. Huwezi kusimama mstarini ukaimba nyimbo ya taifa bila kuchomekea. Kwa hiyo lazima uchomekee ndio uimbe wimbo wa taifa. Wao wamerudishwa shuleni saizi na mnywa pombe yule. Yule sana kunywa wanzuki pale Msanga. Hawa yupo Msanga pale anakunywa wanzuki yule. Yule jamaa yule. Lungu Max sana kunywa wanzuki pale Msanga kila siku tunamkuta pale stand. Leo anakufundisha wewe kuchomekea kukurudisha shule kweli? Umri huo? Sikukuzalilisha huko. Miaka 88 na miaka 40 anakurudisha wewe shule. Ukasome tena. Shule hiyo aina gani unaenda kusoma wewe sasa? Ulime miogo, uangalie nguruwe zako kule shamba, lakini bado unalazimishwa kwenda shamba na jembe lako uchomekee. Huko ni kuzalilishwa. Jitambue, jiongeze, mpira sasa hivi uko wazi. So unafunga matenga nyasi, mnafundishwa kuchomekea, wote mnachomekea. Badilikeni mkachomekee sasa Rwanda. Maana mshaanza kusema kwamba oh, pale Rais Paul Kagame ndugu yetu, mpira uwanjani hauna udugu. Kwani wale MC Alger walivyokupiga goli mbili hapa umejaza uwanja na mpaka kwa watu wameumia hapa. Je, ilikuwaje? Uwanja sio wako ule? Au ilikuwa Rwanda pale kwa Kagame? Si nchi ya Mama Samia hii, lakini ukala kamba mbili pale kama umesimama. Kwa hiyo usijifariji kwamba kusema wote umepiga goli mbili, goli ngapi? Wewe ukijikanyaga hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 utakimbia pale kipindi kimoja, utatia mpira kwa pani kama ulivyokimbia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo useme.
Unajua watu wa Simba wao wanaishi kwa ukalili. Sijui umenielewa? Alafu ni mjanja mjanja sana wa kurukaruka, kuongea ongea, sijui umenielewa eh? Lakini nachosema mimi ingawa Max sijui nasema si lungu, sijui wembe, sijui nini, sawa bwana, kila sehemu ina utaratibu wake. Sawa bwana. Hata kwenda hospitali lazima ufuate utaratibu. Hata ukiwa na mvi vipi, ukiwa na mikongojo lazima ufuate utaratibu. Sasa kama kwa utaratibu umepangwa wewe unaukeuka inakuwaje? Sisi ndio utaratibu wetu. Wewe usichomekee sasa, kaa hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku wewe utajua tu. Na ndio maana sawa bwana, uzembe wao waliofanya kule Tanga kule. Mpaka hivi sasa yeye katangulia kuanza ligi. Sawa bwana. Sawa bwana, yeye katangulia kuanza ligi na yeye ndio namba 1 kucheza michezo ya ligi. Sijui umeelewa? Lakini muulize sasa hivi yeye mtu wangapi? Yaani atangulia stand afu nauli ninayo mie. Maana ndio wewe. Sisi tumekaa wenyewe pale juu. Yeye muulize yeye katangulia kucheza ligi. Lakini muulize yeye sasa hivi ni mtu wangapi?
Mpo kileleni.
Yaani kwenye sheria. Sawa bwana, kwenye sheria. Na kwenye ukweli, uongo unajitenga. Unajulikana tu. Ukiona landa landa, mjanja maneno tukufukia fukia sijui vipi sijui vipi. Itaeleweka tu. Sasa niambie, yes kaza kucheza ligi. Na si mkubwa. Sasa hivi katika msemo wa ligi yeye kuna nafasi ngapi?
Na bwana
Yeah, na ndio maana leo nimekuja na staili tofauti. Yaani anapozungumza yeye kama ananifurahisha, ananipigia gita au CMC. Kwa hiyo anapozungumza mimi saizi napata kama burudani hapa kuendelea kutabasamu na kuendelea kufurahi. Sawa, anasherehesha na mtu akisherehesha lazima ufurahi. Kwa nini ukate tamaa? Utanuna nini? Akati anazungumza hapa cha faraja. Sasa ananiuliza eti uko pale juu, mimi niko nafasi ya ngapi? Wakati anauliza uko nafasi ya ngapi, aulize ana pointi ngapi? Kabla ya kusema kutoa jibu, una pointi ngapi kwanza?
Nani mie? Wewe hujui?
Taja una pointi ngapi?
Pointi 6.
Pointi 6 na magoli mangapi?
10.
Simba na pointi ngapi?
Una pointi 6. Una magoli mangapi? 6 na wewe.
Aha.
Lakini
Kwa hiyo
Simba kafunga magoli mawili.
chakula ikae tumboni. Yaani kila anatapika. Chakula ikae tumboni wewe, kila huko anatapika.
Akila anatafika.
nataka nimuulize swali dogo tu. Msimu uliopita ulikuwa bingwa kwa magoli kwa pointi?
Huu msimu huu ongelea wakati uliopo.
Yaani wakati nazungumza hivyo msimu uliopita ulikuwa bingwa kwa magoli kwa pointi.
Mwaka jana tuko kwa pointi, mwaka huu tumekusanya vote sasa. Magoli, pointi, ugusi katika eneo hili.
Kwa hiyo tayari ushakuwa bingwa. Tukachukua yule mwali tukukabidhi tena.
Unangoja nini sasa?
Kwa wewe mtazamo wako ushakuwa bingwa ukabidhiwe tena mwali?
Hata kumbe neno, kumbe kitu gani? Kwani hata ukiwa ndugu yako mwenda azimu unasemaje?
Ukabidhi?
Utamtoa kwenye udugu?
Siwezi kumtoa.
Utakaa kwenye kikao, mtajadili, lakini utasema bwana kitu mkubwa yule pale kile kitu chake sio nzuri. Lazima umtaje, sijui umenielewa?
Sawa, tayari ushati
Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo nakwambia mimi, kwanza safari yote kwanza ujiimu. Na wewe ukiwa single timu yangu ichanganye, umefeli.
Mwaka huu ligi ngumu. Kama ligi ngumu ule mwembe uwanjani, sijui umeelewa, wanjiani. Wewe ukingoja embe ziwive, unaweza kuja na pilipili wanapopoa.
Ah, kwa hiyo anapopoa nani?
Utazikuta zile. Sasa wewe ngoja tu uchanganye kwa timu yako ichanganye, alafu ukae pale juu. Tena ndio waumo hiyo.
Sasa timu yetu ichanganye kivipi yani? Ichanganye, wewe unafikiri kwamba lile zege?
Sasa wewe Wewe ligi ushaanza alafu nafasi ya tatu inakuwaje?
ile timu ya mpira.
Watu hawana mashaka.
Nafasi ya nimekuuliza swali, una pointi ngapi?
Eh bwana, una gari tunakwenda Mbeya.
Umejibu una 6. Simba na pointi ngapi?
Sawa bwana. Wewe ushatangulia mpaka Chalinze. Sawa bwana, watu hawajatoka hapa. Sawa bwana. Haya bwana. Watu wanaanza kuwasha gari hapa. Mbeya anatangulia kufika Meni, sijatoka hapa Dar es Salaam. Unasemaje hiyo gari ina mashaka haina?
Mimi nimwambie kitu kimoja.
Jibu swali kwanza. Hiyo gari ina mashaka haina?
Ya kufanyaje? Sijakuelewa.
Wewe umetangulia kutoka, alafu wewe umebakia. Sawa bwana. Umetangulia kutoka na kwenda Mbeya. Sawa.